Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Alright, siku ya Oktoba 31 mwaka huu 2018, Masanja Mkandamizaji aliamua kuachia rasmi video ya ngoma yake ya Kemea Pepo, ikiwa ni baada ya wimbo huo kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. So kupitia video ya ngoma hiyo ambayo ni ya gospel, Masanja hakutaka kupoteza ufanisi wa kazi yake ya uchekeshaji na kuamua kuubeba uchekeshaji wake mpaka ndani ya ngoma hiyo ya Kemea Pepo. Ukiangalia vizuri ngoma hiyo ya Kemea Pepo, Masanja ameonekana kufanya komedi nyingi sana ndani ya video hiyo, ikiwa ni pamoja na kuvaa viatu ambavyo wengi hawakutegemea kuviona, ambapo juu amevaa suti nzuri tu, lakini style ya viatu ndio imewaacha wengi wakicheka na kujiuliza Masanja amevipata wapi viatu hivyo, ikiwa viatu hivyo ni vya zamani sana. Pia mazingira yaliyotumika katika video hiyo ni ya uhalisia wa vitu vinavyotuzunguka katika maisha yetu ya Kiafrika, lakini kitu kikubwa ambacho wengi hawajakitambua ni kuhusu Askofu Gwajima kuonekana kwenye video ya wimbo huo wa Kemea Pepo, ambapo ameonekana mara nyingi, lakini bila kumsahau mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde, na yeye pia ameonekana katika ngoma hiyo. Na mpaka sasa video hiyo imetazamwa na watu zaidi ya 12,000 katika mtandao wa YouTube, ikiwa pia wimbo huo una comments 73 mpaka sasa.